Vibe Craft
Studios presents.
Yeah.
Boy.
Last time nilibaki kimya.
Leo moyo unataka kusema ukweli. Vibe Craft Studios.
Ilianza kama urafiki, sasa moyo unaniumiza. Nikikuona na mwingine, roho yangu inatetemeka. Nifanye nini sasa? Niseme au ninyamaze? Maana nikisema ukweli, huenda nikupoteze. Ilianza kama urafiki, nikapenda bila kujua, nikachelewa kusema, moyo wangu ukazama. Kesho ilinifika, siku ya kukutana naye, nikajua huu ndio mwisho au mwanzo wa mapya maisha. Nilifika pale mapema, moyo ukidunda kwa kasi, nikapanga maneno kichwani, niko pa kuonekana dhaifu. Nilikuona ukicheka naye kwa furaha isiyo na hofu, nikahisi kama ndoto yangu inazimika taratibu. Tabasamu lako lilinichoma kuliko risasi kimoyoni. Nikabaki nimeganda nikitafakari hatima yangu ilivyo ngumu. Kila hatua uliopiga ukimshika mkono ilinifanya nijiulize kama kweli mimi kwako nilikuwa wa muhimu. Ulinitambulisha kwake kwa sauti yenye matumaini. Huyu ndiye rafiki yangu wa karibu tangu zamani. Nikapeana mkono kwa heshima, nikificha maumivu, nikijenga tabasamu bandia lisilofanana na hali ya moyoni. Kila sekunde pale ilionekana kama saa nzima. Nikapambana na hisia kali, nikijilazimisha nisimwage chozi hadharani. Nikajua nikikaa kimya nitapoteza kila kitu milele, lakini nikisema ukweli huenda nikaonekana msaliti machoni. Oh, moyo ulisema sema sasa, akili ikasema subiri kidogo. Mapenzi yakavuta upande mmoja, woga ukashika upande wa pili. Ilianza kama urafiki, sasa moyo unaniumiza. Nikikuona na mwingine, roho yangu inatetemeka. Nifanye nini sasa? Niseme au ninyamaze? Maana nikisema ukweli huenda nikupoteze. Ilianza kama urafiki, nikapenda bila kujua, nikachelewa kusema, moyo wangu ukazama. Kesho ilinifika, siku ya kukutana naye, nikajua huu ndio mwisho au mwanzo wa mapya maisha. Baada ya muda mfupi uliniita pembeni kimya kimya, macho yako yakonesha kuna jambo lililobaki moyoni. Ulisema nakuamini kuliko yeyote duniani. Nikahisi labda bado na nafasi iliyofichwa ndani ya nafsi yako moyoni. Nilikusikia ukisema hujui kama uko tayari kumpa moyo wako wote. Nikaanza kuona mwanga mdogo ukiwaka ndani ya giza lililozunguka moyoni. Nikasema kwa sauti ya upole niliyokuwa nimeificha kwa miaka, kuna kitu nimekuwa nikibeba, ni wewe tangu mwanzo moyoni. Ulinyamaza ghafla, macho yakajaa mshangao mzito. Muda ukasimama kana kwamba dunia imepoteza mwelekeo wake wa kawaida. Nikahisi pumzi zangu zikikatika taratibu, nikingoja jibu lako, nikitemeka kama mtu anayesubiri hukumu nzito isiyoepukika. Ulisema, kwa nini hukuambia mapema? Labda mambo yangekuwa tofauti. Nikabaki nimeganda nikitafakari nafasi niliyopoteza kwa kuchelewa kwa muda. Lakini kabla hujasema zaidi, akatuita kutoka mbali, oti kusogelea.
Kunitazama tena, macho yako yakiwa na majibu yasiyosemeka, bado hayajulikani kabisa. Je, utanichagua mimi au tabaki na yeye? Je, urafiki wetu utaishi au mapenzi yataharibu yote? Ulinishika mkono kidogo, kisha ukaiachia pole pole, ukaniambia kwa sauti ya chini, "Nipe muda, moyo wangu umechanganyikiwa." Nikakuangalia ukiondoka naye mbali.
Bado sijui utarudi kwangu au nitaendelea kuwa rafiki tu milele.